Na mimi ni mjumbe.
Na wewe ni mjumbe.
Ndio.
Nini vision yako unaoiona?
Kubwa ni wajumbe kutekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya chama, kwenda la kwanza, hakuna ubishi juu ya uwezo wa Mzee Kinana. Mzee Kinana ni mtu mwenye uwezo mkubwa, ni mtu mwenye maarifa mengi ya kisiasa, ya mikakati. Lakini la pili, Mzee Kinana ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana. Amekuwa serikalini, amekuwa kwenye chama. Na Mzee Kinana ni mwalimu wetu sisi wengine ambao tumeingia katika siasa za chama. Hayo mengine ambayo nayazungumza nadhani sio muhimu sana kwa sasa. Kila jambo lina wakati, na kama vijana ambao tunaendelea kujifunza ndani ya chama, nadhani hayo mambo ni mambo ambayo hayana msingi kwa sasa hivi.
Unakiri kwamba pengine uliteleza, ulikosea na sasa unajirekebisha, unaona wako sawa?
Ninachojaribu kusema ni kwamba la muhimu sasa ni kwenda kupitisha jina la makamu mwenyekiti. Na chama chetu ni chama ambacho kiko makini katika kufanya mambo yake. Kwa hiyo sisi kama wajumbe nataka niwaambie tunaendelee kwenye mstari wa mapambano. Hayo mengine hayo hayana msingi kwa sasa hivi.
Safari yako ndani ya chama unaionaje?
Mimi niko serikalini, mimi ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo safari ya ndani ya chama sio eneo langu kwa sasa.
Lakini ni mjumbe.
Ujumbe ni jambo la kawaida, ni ujumbe unaotokana na cheo, lakini na ujumbe pia unaotokana na kugombea. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu kwa kuchaguliwa, na ndio maana nakwenda kutekeleza haki yangu ya kidemokrasia ya kupiga kura.
Asante sana.